Himaya ya Nzombe.
Nzombe.
Samahani mtukufu.
Bila samahani.
Kuna taarifa nimezipata ya kumtibu chifu.
Dawa ya kumtibu chifu?
Ndio.
Inapatikana wapi? Na umesikia kwa nani?
Inapatikana katika mpaka wa himaya ya Nzombe.
Mpakani?
Ndio.
Tutaipataje?
Mama Kibutu ndo anafahamu nilivyosikia pale.
Makibutu?
Ndio.
Makibutu ni nani? Na anapatikana wapi?
Anapatikana katika himaya hii ya Nzombe.
Anapatikana ndani ya himaya hii ya Nzombe.
Ndio.
Sawa. Kwa taarifa nyingine?
Ndio, kuna taarifa nyingine.
Taarifa gani hiyo?
Nimemsikia Oti akiwa anaongea na mlinzi wa chifu. Oti ndo aliyehusika kumpa chifu sumu.
Oti?
Ndio.
Mbali mfuata akakataa. Basi sawa. Umemaliza. Unaweza kuondoka. Ondoka. Sawa. Na ukipata taarifa nyingine utaniletea.
Wow.
Himaya
ya Nzombe. Wow. Naomba kuzungumza leo kama dakika mbili. Naona siku ya leo imekuwa ya bahati sana kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Da. Mrefu. Wow. Saa nne kabisa hizi. Nahitaji nikuoe. Nikuweke wewe mke wangu ili uje kuwa malkia wa himaya ya Nzombe. Utatawala himaya hii. Haujanipenda. Maana muda si mrefu nitakwenda kuitawala himaya ya Nzombe baada ya baba yangu chifu kuwa kashatoka madarakani. Sipati picha nitakapokuwa ukisema pale watu wakishangilia malkia wa himaya ya Nzombe. Unafanana kabisa. Vipi? Haujapenda? Mbona hivyo?
Mimi sikutaki.
Unapataje ujasiri wa kuniambia? Unafahamu mimi nani? Naitwa mtoto wa Chief Oakland. Kwa hiyo basi, kuwa tayari kwa ajili ya ndoa, muda wote wewe utafunga ndoa.
Mimi siwezi.
Au unasemaje Onesimo? Anafaa fai.
Anafaa.
Anafaa fai.
Anafaa.
Nakuombea kwa Mungu uwekwe mpaka siku ya ndoa yetu. Kwa hiyo kuwa makini, asije akaacha Mungu kukuweka wakakuweka hawa majeraha mtaani.
Mimi sikutaki na sikupendi.
Nakupenda. Mimi nakupenda.
Na siwezi kuolewa na mtu kama wewe.
Mwache malkia wangu, tulizo la moyo wangu huyo.
Kibutu.
Himaya
ya Nzombe. Samahani. Kama muda basi tunaweza kuzungumza.
Hamna shida.
Nimesikia kwamba mume wako ni mtaalamu wa dawa. Inafahamika hapa katika himaya hii ya Nzombe kuwa chifu ni mgonjwa, alipewa sumu. Nadhani taarifa hii sio ngeni masikioni mwako.
Ndio.
Nilikuwa naomba unisaidie Kunipeleka nyumbani kwenu au nielekeze nyumbani kwenu ni wapi? Mimi nitakuja muda wowote na wakati wowote.
Oh. Sawa, hamna shida. Karibu kama unaweza kuja.
Nyumbani wapi?
Ukipita hii barabara, sio kama unateremka kwenda hivi. Ukifika maeneo hayo kuna mji pale, kuna soko imejitenga, zipo soko mbili, kuna nyumba mbili, ndio hapo nyumbani kwetu.
Ah, sipapati kabisa.
Upapati?
Sasa wewe unapafahamu?
Yeah. Unajua.
Basi sawa, kama mlinzi wangu huyo askari wangu anapafahamu, nakuja naye. Na shida na mama yako, shida muhimu sana.
Sawa, utamkuta yeye muda wote.
Basi sawa, shukrani.
Haya. Mimi naondoka.
Sawa.
Haya.
Turudieni kwanza, turudieni. Nimeweza kubabake. I say kubabake nimewezea. Kamaliza kwanza, kamaliza. Asante. Hapo unajua nini? Hapa sasa sawa. Taka nio.
Unamuoa nani?
I say haujui. Taarifa ndio nataka nioe. Nao mtoto toto kali pisi.
Pisi gani hiyo?
I say ilina lyako leo sawa? Aisha na kisoda.
Wahale mwene huyo.
Kisoda eh. Ukisoda. Ndio kama yana weko chini huko. Nikutania kule chini sawa? Unaelewa lakini moto mbele. Nikutania kule chini. Nonjinga koni ziomba na antole.
Mbona mimi Kisoda simjui humu kijijini?
Haumjui?
Ndio.
Mtoto mzuri, nyepe nyepe jamani, ukimwangalia. Yaani wewe unora sawa na kibo cha malaika.
Akikupenda wewe, bora hata apende mimi.
Uwe, nimelikosea jina shogangu. Ni Kidoti.
Kidoti?
Eh.
Dadangu mimi akupende wewe.
Mama. Kumbe Kidoti dadako.
Aswa dadangu.
Nipe kwanza kapo. Kwa kuanzia leo ni shemu.
Sitakuita shemu kwa sababu ni mbea.
Kwa mbea na kumua dadako yani inaingia leje hapo?
Kwanza yani hata siamini kuniambia kwamba wewe
Kidoti huyu huyu ninayemfahamu mimi.
Huyo huyo mtoto amenipenda mimi.
Amekupenda wewe. Shogangu. Shemeji yako.
Hata mimi simuiti shemeji.
Ngoja niwakatishe kwanza kidogo. Wantoka mwana wa Kisukuma gete kamo. Mtoto ananawiri, yani alera geke sawa kwanza ndega ndindega mnumba wikeji.
Ananawiri nani?
Aro Kidoti.
Ndala.
Kwa taarifa yako, haumuoi sana kwambia.
Simuoi mimi.
Ndio.
Ngoja nikwambie shogangu, mwambie dadako asikubali kuolewa na huyu mpumbavu huyu.
Upo. Acha niwe mpumbavu kwa leo, lakini ipo siku mtaniona mimi.
Cha kwanza, pakuishi huna, unamtegemea huyo
Nani?
chifu.
Acha niishi kwa chifu hata miaka yangu yote. Hata akisema nikazoe mavi naenda kuzoa.
Kinavyoongea sasa kinarembua, tafikiri mtu.
Bora tuondoke.
Au umenitamani?
Utamani wewe kwa uzuri gani?
Kwa umeniacha masoka zangu.
Shoga yako nani?
Shemu njoo basi shemu. Njoo nikupe zawadi mpelekee mdogo dadako. Asante kwa jibu lako.
Okay. Siku ile nilikufuata na kuuliza taarifa kuhusu baba, kwa hiyo umempatia sumu, ila bado ulikataa. Ila kwa sasa nimeshagundua kila kitu. Wewe umehusika na kumpatia baba sumu, kubali ukatae. Na najaribu kujiuliza ni kwa nini umefanya haya yote. Baba sasa yupo kitandani, ajitambui kabisa kwa sababu yako. Ni kwa nini umefanya yote haya?
Bevo, usinione nimekuwa kimya sana ukanichukulia kwamba Mimi mtaila, mjinga, sijielewi, zezeta. Mimi nimwekee sumu baba yangu. Baba yangu mimi aliyenizaa nimwekee sumu. Bevo. Mimi ni kaka yako Bevo. Siwezi nikafanya jambo la kipumbavu namna hiyo. Siwezi nikamua baba yangu. Tafadhali, naomba uniheshimu.
Basi sawa, nimekubali hujahusika. Sina mengi kuzungumza na wewe. Acha mimi niondoke. Ila tambua muda sio mrefu baba anaenda kupona. Baki salama. Acha mimi niondoke.
Ni vizuri kama baba atapona.
Katiti, na ubuyu umenifika hapa.
Niambie ndugu yangu. Ni ubuyu gani uliokukaba ukakufika hapa mtoto wa kike?
Nasikia ukakutana na Kibutu hapo njiani kamsimamisha.
Ikawaje?
Anamwambia atamuoa kwa lazima, atake asitake.
Wacha we. Yaani ataka asitake ndio atafungwa.